Asifiwe. Lakini kubali ukue kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu amekuwa mwema kwetu na no tunengete uendesho muthenya wa umuthi nete mwana wa Ngai. Na yeye ndiye aliyefanya siku ya leo, na kabla ya misingi ya dunia iwe, akasema siku ya leo tutakuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuu ni mutungia Ngai muvea nundu wiukwata kindu cha vata, kindu cha maana, na hakika wakikwatilila niete Yesu withi vasa nundu bubuwe na thayũ ula wikalite ti thayũ waku. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, maisha itabadilika, hali itabadilika na mambo mapya yatatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka chemichemi ya maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ku umba nengo yaku ila ndithocha muthukumi wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ani baba na kuhani ndani ya madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kila neno na kila unabii ataachilia juu yako utaenda kutimia. Ni juu yako tu uutie maanani na ufanyishe kazi. Bwana asifiwe. Kwenda no ifanikiwa kwithiwa kuilu letewe Yesu. Kwenda no yithiwa na Mungu kwithiwa kuilu tukaambia mwe lakini basi hii usu no mwesiwe ndamwesi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunaye Mungu ambaye anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wona asya kana kwithiwa Mungu, it will be like that. Kwithiwa kuilu hata oh letewe Yesu. Kundu kethiwa na wasiwasi na usikuwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Manake mtumishi wa Bwana ametumwa ili aachilie kinachotokana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So katika kinywa cha Bwana siku ya leo kuna jambo. Amen. Ndatewe Yesu. Nthini wa kanywa ya Ngai umuthi vena kindu chukite kwondu waku. Netawe Yesu. Na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na bibi ndani yingi ta yeye mwakani ukalilikana muthenya wa umuthi pia ukaandike bandu. Nete mwana wa Ngai. Nundu ni muthenya wa kitofauti. Ndatewe Yesu. Na Mungu atakuwa mwema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo nataka tusimame tu ili tukapate kumkaribisha Baba katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakuwa mwema katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ajiandaa ili tupige shangwe na vigelegele tunapomkaribisha mbele ya madhabahu, na Mungu atakuwa mwaminifu na atakuwa mkuu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uko tayari? Weka mikono vizuri, tuwe moko ma Yesu tima kuombe. Bwana Yesu asifiwe. Ama ndini ma mwanadamu. Haleluya. Piga shangwe na vigelegele.
Wangi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu sana baba, na utukufu wa Bwana ukatawale kwa jina la Yesu.
Amen. Haleluya. Si hata nijipigie makofi ya baraka.
Ona pia kuna moko ma
Na useme amen.
Amen.
You can be seated down.
Ano wikale nthi na Ngai akwathime na ukwika nesa syĩtwanĩ ya Yesu.
Na Mungu akubariki na akakutenda mema kwa jina la Yesu. Yeye ni Mungu mwenye rehema na huruma, na yeye ni Mungu mwenye utukufu na utakatifu, na hakuna aliye kama yeye.
We nĩ Ngai wĩ tei na mumo na nĩ Ngai wĩ ũtaĩo na vai ũngĩ take ĩsyĩtwa ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Na useme amen.
Amen.
Na mshukuru mara nyingine kwa kunipa nafasi katika nyumba lake ili nikapate kuwa mahali na nyinyi.
Ani mutunge Ngai ĩvinda yĩngĩ kunenga mwana nthĩnĩ wa nyũmba yake nikenda ũngĩthĩwa nenyu
Maana kuanzia siku ya Thursday nimekuwa hapa na nimemwona akiwa baraka na akiwa Mungu kwa ajili ya watakatifu wake.
nũndũ kuma Thursday naiva na nĩmwonete wa kĩathimo na Ngai kwondũ wa atheu make.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo masiku nimekaa hapa nimeona watu wa baraka
Na mĩthenya ĩsu nĩkalĩte vaa nonete andũ ma kĩathimo na andũ mamwendete Ngai
na watu wenye wanampenda Mungu na wanapenda sana kumfanyia Mungu ibada.
na mendete kwĩkĩa Ngai ibada nũndũ ti ũndũ wa kawaida kwĩthĩwa vaa kuma Thursday nĩ ĩvinda ya kũĩma
Maanake si jambo la kawaida. Kuwa mahali kuanzia siku ya Thursday ni wakati wa kulima, na najua mko na mifugo kule nyumbani, najua mko na wazee, mko na watoto, lakini mliwaacha wote kwa ajili ya kuja kutafuta uso wa Mungu.
na nĩsĩ mwĩna syĩndũ mwĩna asee, mwĩna syana, lakini mwamatia onthe kwondũ kũkoma nthothi wa Ngai.
Kunazo baraka zake Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili yako, na hivyo ndivyo amesema, hautatoka kwa siku ya leo ukiwa hauna zile baraka, utaanza kutoka na baraka yako.
Kwĩna ithimo syake Ngai ũsovete ũndũ waku na ndio nasya andũ ma mundi utena ithimo isu withiuma vana ithimo syaku.
Useme Yesu asifiwe na
Bwana
na useme amen.
Na useme amen. Kwa hivyo kabla nikapate kusonga na mbele,
Unda naendea na mbee.
Nataka nichukue nafasi ili nikapate kumkaribisha mchungaji wetu.
Nenda mwana Ni muthoche muthukumi wa Ngai witu.
Haleluya. Ambaye ndiye assistant pastor
Ama ula ni munini wa mchungaji Thĩinĩ wa madhabahu aya.
katika madhabahu. Maana katikati yetu akapata kutusalimia na atuambie majina, manake wengi wetu hawatumjui.
Nundu vamwe na itu akatwa ukethie Na itutebe masitwa nundu ingi maitu tumesi.
Na Mungu atawabariki na atawatenda mema.
Na Ngai nukumwathima na imwe kanisa.
Karibu sana mchungaji.
Amen.
Hata mwana wa Ngai. Hata Yesu. Ya ni mutungi Ngai muvea ni basa watu na basa watu likite. Ndata mwana wa Ngai. Kwa majina kwanza naitwa Pastor Catherine, nimeokoka na mpenda Yesu kama mkombozi wa maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua wengi hawanijui. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini tukiingia katika huko anga tunajuli. Tuikoma na bamwe.
Amen.
Ndata mwana wa Ngai. Yeah, niko na furaha katika moyo wangu kuwaona mkiwa mmetulia hivyo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Najua ya kwamba kuko na kitu ya maana kweli unangojea. Bwana apewe sifa. Naye Jehova anasema atakutendea.
Yes.
Atatenda jambo.
Amen.
Atatenda jambo.
Oh yes.
Hapo unaona hakuna tumaini, Jehova anaenda kuleta tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi iko aje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo masaa yako umeharibu. Masaa lazima kuanangira kuka.
Amen.
Nendo kwa tima mana.
Amen.
Hiyo masaa si ya bure.
Yes.
Usione ni kama umechoka bure.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kukawa na mwana katika nyumba ya wana wa Israeli aliyekuwa akiitwa Jonathani.
Ndio.
Naye babake alikuwa Sauli.
Eh.
Ikafika wakati na akamwambia kwamba na tuchukue katika hatua ya imani na tukaende kuwavukia wale Wafilisti.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Tuende katika ile genge tukapata Wafilisti mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuchukua hatua ya imani kutoka katika ile nyumba yako na kufika mahali hapa si kitu ya bure.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuko na ngenge inaenda kuvunjika mahali.
Amen.
Kuko na makutano inaenda kuvunjika mahali. Kuko na kikao inaenda kuharibika mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa mwana wa Ngai, katika wana wa Israeli hakukuonekana mtu hata mmoja aliyekuwa kana kuyaye mundu na wasoba silaha katika kitabu cha Samueli.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Samueli wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndi no andu aiya kuyaye mundu asoba na sululu.
Yes.
Kuyaye mundu asoba na manundo.
Yes.
Kuyaye mundu asoba na matumo.
Ndio.
Kondu wa thikauni kondu wa sana sa Israeli.
Ndio.
Ndata mwana wa Ngai.
Amen.
Katika Israeli hakukuonekana mtu akutengeneza zile silaha.
Ndio.
Na ndeno wa mambo yaku ni kwenda kutaonekana Mungu. Hata mwana wa Ngai.
Yes. Amen.
Lakini nataka kuambia ni wewe siku ya leo.
Amen.
Ni wewe Jonathani siku ya leo. Ni wewe Jonathani wa nyumba yako. Ni wewe Jonathani katika ile kijiji.
Amen.
Haijalishi wanakuonanga aje.
Ndio.
Amen.
Hiyo isikusumbue.
Yeah.
Yes.
Hiyo isikusumbue.
Yes.
Zile silaha ilifika mahali Wafilisti wakakulana wao wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile walikuwa wameandaa kupigana na wana wa Israeli, walikulana wenyewe kwa wenyewe.
Yes. Yes. Ndio.
Kana mokitana ila sindu mwene kwa ene.
Amen.
Yes.
Ai mazobya manundu azina mabo namo.
Yes.
Amen.
Mazobya chonde kila mazobya chikondo ibo kitazana za Israeli.
Ndio.
Ai na mageukania mwene.
Yes.
Wakakulana wao kwa wao.
Ndio.
Nataka kuambia siku ya leo uko na jambo Mungu ametenda katika matu.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Wekendo ngai wekete kendo wekendo ngai wendete eka.
Amen. Yes.
Wekendo ngai wendete eka.
Ndio.
Hallelujah.
Tulia tu na usikilize.
Yes.
Amen.
Watajua ya kwamba katika wana wa Israeli
Yes.
Ndio.
kuyaye mundu asomeze sindu isu ende maina ngai munene ende nungie ko Yehova nungi witwa ngai eko ngai nungi witwa ngai eko ngai wetune na ikajulikana ya kwamba yeye ndiye muumba mbingu na nchi.
Yes. Ndio. Yes. Nebo. Nebo. Yes. Ndio.
Omba cionthe cionekana itaonekana.
Yes.
Ni nini isiyowezekana kwake?
Ndio.
Wakakulana wenyewe kwa wenyewe, wakakulana wenyewe kwa wenyewe, na ikafika mahali wana wa Israeli wakaambia wale wa Filisti, na sisi hii msilete sisi hii masanduku na mweta masanduku nikweja mwose hata na mai maitu kana be kutungwa kila chothe chose na Filisti.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Eh. Ndio.
Ndatewa mwana wa Ngai enda kwikutungiwa mugo wako, enda kwikutungiwa kuthaitha, enda kwikutungiwa muciĩ wako Sitwa ya mwana wa Ngai.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Jonathani alichukua hatua ya imani
Yes.
Yes.
kwenda kuwafukia wale wa Filisti na meja mena wio na maendete na maikuriate katika ile ngenge ina kikundi kinene kileu na katika ile ngenge lingine bena ikoma na nene ilebu, lakini hiyo haikuwastua isikustua siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Measiata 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 matu Na ikajulikana ya kwamba
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
kunaye Mungu wa Israeli.
Amen.
Ndio mighty.
Na kukamanyikana kana kwĩ Ngai.
Yes. Ndio.
Na kukamanyikana kana kwĩ Ngai nthĩnĩ wa hii eneo.
Amen.
Ndio.
Mungu akawabariki.
Ndio.
Mungu akawatende mema.
Amen.
Unapoomba, unapotembea, usijidharau.
Yes. Ndio.
Ndũkeevũthie.
Yes.
Jinsi ulivyo tu, Jehova anakubali ukiwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Ngai akwendete wilio.
Yes.
Ngai akwendete wilio.
Ndio.
Akuita Davidi kwa kuwa alikuwa anampenda.
Ndio.
Yes.
Nikwitha yeye andu ya atona ita wanoni.
Yes.
Lakini etia Davidi nikwithia ena kindu cha Ngai.
Amen.
Alimtoa huko katika hizo
Ndio.
Ndio.
ndĩthianĩ ya malondu naku
Yes.
Yes.
anungite bu anungite mama wa malondu,
Amen. Yes.
Yes.
akamtoa huko tu,
Yep.
Yes.
akamkusanya tu na akamuumbaumba tena.
Yes. Amen.
Na Jehova
Yeah.
Ndio.
ako na haja na moyo wako, akakutengeneza tena
Yes. Ndio.
Ndio.
kwa ajili ya kazi yake,
Yes.
Yes.
kwa ajili ya kumkalia,
Ndio.
Yes.
kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Yes. Ndio.
Katika hiyo familia, katika hiyo familia unaweza kuwa Jehova kana wonekana ute mundu wailite.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Ndaviti onekana ate mundu wailite, onekana ate mundu wailite
Ndio.
Yes.
vandu nevu ende kana andu mayamanya
Ndio.
Ndio.
nena kindu cha Ngai.
Yes.
Eka kukamanyikana mundu kana wina kindu cha Ngai nthini wa ngoo yaku.
Ndio. Amen. Yes.
Kukamanyikana kana wi kindu cha Ngai
Ndio.
Yes.
nthini wa mucii waku.
Amen.
Nikwitha we ni Ngai mwikiku.
Yes.
Mimi nawapenda nyinyi wote
Ndio.
Amen.
na upendo wa Kristo.
Hallelujah.
Yes.
Namshukuru Baba yetu
Yes.
Ndio.
kuwa hizo siku zote kuwa mahali hapa
Amen.
Ndio.
no neema ya Ngai.
Amen.
Endwa ni kwoko kwa Ngai.
Yes.
Takeke mundu twitona, takeke mundu umena ndatona indi kwa sababu kuko na neema ya Mungu, na neema ya Mungu tu ikamtoshe siku zote anapotembea.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Oh, Jehova akamjalie, Mungu akamjalie tu na akazidi kumuinua kwa
Yes. Yes. Ndio.
Amen.
ajili ya kile aliyoweka ndani yake, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ukaonekane tu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu wetu atatuacha.
Ndio.
Ngai witu ndakatutia.
Amen.
Ndio.
Twendee na kumwikalila Ngai, twendee na kumwikalila Ngai
Yes.
Ndio.
na kuendea na uvaluka wake na Ngai nukuika nesa nthini wa mathayu maitu.
Yes. Amen. Amen.
Kile kiko cha maana ti tu kile unachoambiwa katika madhabahu, usije ukaona katika.
Yes. Ndio.
Asante mwana wa Mungu.
Asante mighty.
Oh my Father, my Redeemer.
Ndio mighty.
Yes.
Oh Masia lekuta barasa.
Ndio mighty.
Yes.
Oh Jehovah.
Laini ya ndio.
Yes.
Mungu akatu oh Masia.
Laini ya Jehova Rima.
Oh my Father.
Ndio mighty.
Yes.
Oh Jehovah.
Ndio laini yake.
Jehovah Rima.
Laini ya ndio.
Wewe ndiye Mungu.
Ndio mighty.
Mwana wa Mungu.
Ndio.
Saidia oh Masia.
Saidia mighty.
Wewe ni Mungu tu.
Ndio.
Jehovah my Father.
Yes.
Tusaidie mwana wa Mungu.
Ndio.
Baba, asante.
Thank you Jesus.
Asante Masia.
Ndio.
Titu sauti ya Mungu.
Ndio.
Ndio.
Titu sauti ya Mungu.
Ndio.
Yes.
Titu sauti ya Mungu.
Yes. Yes.
Titu wateule wa Mungu.
Yes.
Ndio.
Amen.
Wateule wa Mungu.
Yes.
Sikiliza kile wanachokuambia.
Yes. Ndio.
Na Ngai ija akatwathime.
Ndio.
Na Ngai etwika nesa.
Ndio.
Ngai akamwathime endwa. Na Ngai aika nesa.
Ndio. Amen.
Mbarikiwa sana.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
She is our pastor na ni mchungaji wa baraka sana.
Ni mchungaji wetu na ni mchungaji wa baraka sana.
Nampenda sana, nimetoka naye mbali.
Nampenda sana, nimetoka naye mbali
Amen.
Since mwaka 2011 mpaka siku ya leo.
kutoka 2011 mpaka siku ya leo.
Yes.
Hatujajuana jana kama wewe.
Hatujajuana jana kama wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndiye alinifanya nikapata kujua Matuu ma Mwitu na akaniunganisha na wewe.
Yeye ndiye alifanya nipate kujua Matuu ma Mwitu na
Yes.
So ni mtu wa baraka sana,
akaniunganisha na wewe. Ni mtu wa baraka sana.
Yes.
amekuwa daraja sana, ukimwona mheshimu.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ni kupitia kwake nimefika kwako.
Manake ni kupitia kwake nimefika kwako.
Singemjua, singekujua.
Amen.
Keka ndiangu isindi umana.
Na angalia miaka tu from 2011 mpaka leo 2022.
Sisi kuma 2011 na umu 2022.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu bado ametuunganisha na anatutumia mahali pale.
Ngai nukutukwatanitie na nututumiite.
Regardless of the face ama the gender.
Ah, na kau kwina na
Haleluya.
Amen.
Ama masomo mahali pale,
kana masomo
Yes.
vile alivyo tu katika udhaifu wake.
Ndio.
undu aile katika udhaifu wake Ngai amwenda ili na amtumia
Mungu akampenda akiwa namna hiyo na akamtumia akiwa namna hiyo. Na
Amen.
aile na nivo Matuu ma Mwitu meyo tangi wondo
ndiposa Matuu ma Mwitu inaanza kuokolewa kwa ajili yake.
Amen.
wake. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Niliambiwa jana na askofu, Mungu anahitaji mtu mmoja tu ili akapata kumtumia aokoe familia, ili
Tunaiweyo ni askofu. Ngai endo mundu umwe nikenda akamutumia au kwa family
Yes.
amtumie aokoe kijiji, ili amtumie akapate kuokoa kanisa.
au kwa kijiji
Yes.
atangie kanisa.
Haleluya.
Amen.
Mungu hahitaji watu wengi, na hivyo umeingia mahali hapa siku ya leo,
Ngai ndenda andu aingi nundu alika vamunthi
Ndio.
ni wewe Mungu atakutumia
niwe Ngai nukutumia
Amen.
ili uokoe familia yako,
nikenda utangie family,
Yes.
uokoe hiyo ndoa yako, uokoe
Yes.
utangie mutwano, utangie ana
watoto wako, na
Yes.
maku na
ukapata kuokoa kijiji cha Matuu ma Mwitu.
Yes.
ukatangie kuu kwitwa Matuu ma Mwitu.
Hahitaji watu wengi mahali pale.
Vaikwenda andu aingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So unajua wewe kuanzia siku ya leo ni mtu wa baraka sana
Manya kuma umuthi we mundu
Yes.
na ni mtu wa maana sana.
wa maana mundu wa maana muno
Yes.
Maanake Mungu amekuchagua katikati ya watu wengi.
nundu Ngai nukusakuite anduni aingi
Ndio.
Ulikuwa na watu wengi,
kwai na andu aingi
Yes.
lakini Mungu hakuangalia,
lakini Ngai ndamasisya
Yes.
akaona wewe.
Amen.
ona we.
Haleluya.
Amen.
Leo hatuna mambo mengi,
Umuthi tina maundu maingi
Ndio.
tumekuja hapa kushukuru Mungu
tukite tumutungie Ngai muvea
Yes.
na tukule pamoja,
na tuiya vamwe
Yes.
maanake ametupa ushindi.
nundu nutunengete ushindi.
Yes.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Mungu
Mungu ametupa ushindi.
Sisi ni washindi na sisi ni zaidi ya washindi.
Sisi ni washindi na sisi ni zaidi ya washindi.
Na sisi ni zaidi ya washindi.
Haleluya.
Amen.
Na wale waliokudharau wataenda kukuja kwako waonyeshe njia.
Na alama nane mana kawea makoka kwako
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wataanza kutafuta waseme sio vile walikuona, sio
Yes.
membia kumanda mazitundu manona tundu manakwisi tundu
vile walikujua, sio vile walijua hiyo kanisa.
Yes.
Wamejua ni kanisa ya baraka,
manese kanisa
Yes.
wamejua ni kanisa iko na Mungu.
mesi kanisa mesi
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamejua ni kanisa inaenda mbali,
mesi kanisa
Yes.
maana kanisa ikiwa na Mungu lazima iende mbali,
kanisa
Yes.
na yule mtu aliye na Mungu ndani yake lazima akapata kusonga na mbele.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Yonathani alikuwa na Mungu ndani yake, ndiyo sababu aliwashinda
Yes.
nicho kitumo
Wafilisti na akafanya Waisraeli wakapata
Yes.
atume Israeli
kunyakua baraka zao, wakapata kurejeshewa utajiri wao, wakapata kurejeshewa mali yao.
Yes. Yes.
Na hivyo ndivyo Mungu anakutenda
Yes.
na yine wangai
siku ya leo.
Yes.
Kama kuna chochote shetani alikuwa ameiba kwako, unaenda kurejeshewa siku ya leo.
Yes. Yes.
Ile baraka aliiba kwako, unaenda kurejeshewa siku ya leo.
Yes. Yes.
Ile nyota yako aliiba, unaenda kurejeshewa leo.
Yes. Yes.
Ile huduma yako alikamata, hiyo huduma unarejeshewa leo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake siku ya jana milango ilifunguka.
Nundu muthenya wa
Ndio.
Ile milango ya chuma alikuwa amefunguia nayo, ile milango siku ya jana ilikuwa na hali ya kufunguka, na zile minyororo alikuwa amekufunga nazo, zile minyororo zikakatika.
Yes. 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 Yes.
Na sasa kuanzia siku ya leo uko huru katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende,
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende.
na useme amen.
Amen.
Na ndiposa tunapomshukuru Bwana siku ya leo,
Na nivo twimutungia Ngai
Ndio.
maanake ni ibada ya shukurani,
muthoni nuna ni ibada ya kutunga
Yes.
ni ibada ya kumwambia Jehova ni asante.
muvea, ni ibada ya kumwambia na asante.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Umwambie Bwana ni asante tu.
Umwe Ngai na asante tu
Yes.
Haleluya!
Amen.
Na mwenyewe mahali pale ujirushie asante
na kuyitungia
Ndio.
kwa ile kazi njema ulitenda.
muvea kwa uyola musionekie
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kunao kazi njema ulitenda,
pena wia
Ndio.
wewe huwezi kulijua.
musionekie wendumanya
Yes.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe huwezi kulijua,
Ndio. Amen.
wendumanya pe wia
kuna kazi njema ulitenda,
Yes.
musionekie nundu kwisila kwaku
maana kupitia kwako Matuu na Mwitu
Ndio.
Matuu mama
walijua forward iko hapa.
Yes.
nikuwadiyoa
Haleluya!
Amen.
Walijua kanisa iko hapa.
Yes.
mama kanisa wiva
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ungekuwa mahali pale hawangejua kuna kanisa mahali hapa,
kekatuna iva kana be kanisa va
Yes.
lakini maana yake ulikuwepo mahali pale.
lakini nundu naivovo
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Na ukahosti watu wa Mungu mahali hapa.
Yes.
na wosa numanga ivanduni va
Haleluya!
Amen.
Mungu leo lazima hakuinue.
Yes.
Ngai umuthi nakukilie.
Haleluya!
Amen.
Mungu leo lazima akuinue.
Umuthi ngai
Yes.
Wakati Elisha alikuwa akifanya kazi yake,
akukilie. Ila Elisha weka wia wake
Ndio.
haleluya, alikuwa anaenda miji kwa miji akitabiri habari njema.
Amen. Ndio.
aenda kila vandu ineno museo
Na ikawa siku moja kuna njia alikuwa anapitia,
na kwi muthenya umwe kwinzia
Yes.
na kunaye mama mmoja alikuwa ameoleka mahali pale,
wesila na ve kiveti kimwe
Yes.
na yule mama alikuwa ni mama wa jemedari wa maofisa ya polisi
kyatwaiwe vo na kiveti chuchu chai mundu munene wa
Ndio.
katika ile serikali wakati ule.
nini wa serikali ivindani
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu walikuwa na mali, walikuwa na utajiri, lakini yule mama hakuwa na mtoto.
andu asu maina mali na uthui lakini kiveti chuchu
Yes.
Siku moja akaona Elisha akitembea,
kiai na mwana. Muthenya umwe na Elisha
Ndio.
ni kana kwamba alikuwa ako na njaa.
atembete anata waina nzaa
Yes.
Yule mama akamwalika kwake
kiveti amuthocha kwake
Ndio.
na akampa chakula na
Yes.
akamunenga leu na amunenga
akampa maji, na Elisha
Yes.
kiwu na Elisha
akaenda na safari yake.
Yes.
Siku ya kesho akapita tena pale,
aendelea na wakeli avitila
Yes.
yule mama akamwalika tena
kiveti amuthoche
Yes.
akampa chakula.
amunenga kiwu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati Elisha alienda wakati wa jioni,
Nela Elisha aendie vinea wio
Yes.
yule mama akachukua hatua ya imani,
kiveti choosa ita mwikio
Yes.
akaenda kwa mume wake,
Yes.
athi kwa mume wake ona mundu ni
akaona mtu yule, naona mtu wa Mungu, naona nabii
Yes.
mundu wa Ngai
wa Mungu, na
Yes.
nona mwi wa Ngai
anafanya kazi ya Mungu,
Yes.
akuna wia wa Ngai nione na kunoa
ninaona akona kuchoka sana.
Yes.
muno
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia katika nyumba letu
Yes.
amwe thina nyumba itu tukamusobe
tukapata kumtengenezea kanyumba, ili wakati
Yes.
kasumba ikendela
anaenda huduma na
Ndio.
iwia asila vandu
anaporudia mahali anakula
Yes.
naia akwate vandu
apate mahali pa kupumzika.
Yes.
vothumua na nyumba isu
Na ile nyumba wakasema wataweka taa
Ndio.
masemekia taa nikendela
ili anaposoma neno la Mungu ile taa ikapata kumsaidia.
Ndio. Yes.
Naye mume wake akamwambia
nake mume amwia
Ndio.
inastahili
ni
Yes.
na ni jambo la baraka.
undu useo na nuondo wathimo
Ndio.
Wakamtengenezea ile kanyumba.
Ndio.
mamusovesye kala kasumba
Haleluya!
Amen.
Yule mume akakubali.
mundu umetikila
Yes.
Ingekuwa ni wanaume siku hizi,
kekana ulume umuthi
Ndio.
angekufukuza uende kwenu.
aulungio kai kwenu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Angekwambia ni sponsor.